Mheshimiwa Naibu Spika, leo nimesimama mbele ya bunge lako tukufu nikiwa na huzuni kubwa kutokana na matukio ya kikatili yaliyotokea hivi karibuni. Mheshimiwa Naibu Spika, tarehe 31 Mei 2024 kulitokea tukio la kutekwa kwa mtoto Asiimwe Inovati mwenye ualbino mwenye umri wa miaka 2.5, mkazi wa kitongoji cha Mbale, kijiji cha Mulamula, kata na tarafa ya Kamachumu, wilaya ya Muleba, mkoani Kagera, nyumbani kwao Kebirwa. Mheshimiwa Naibu Spika, tarehe 1 Juni 2024 ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kagera na ofisi ya Rais TAMISEMI walithibitisha kutokea kwa tukio hilo. Mtoto huyo alikuwa na mama yake wakati alipovamiwa na vijana wawili majira saa 2:15 usiku, ambapo mmoja alimkaba koo mama yake ambaye pia alikuwa nje ya nyumba na mwingine aliingia kwa haraka ndani na kumchukua mtoto na kutokomea kusikojulikana. Mheshimiwa Naibu Spika, mnamo tarehe 17 Juni 2024 ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu ilipokea taarifa kutoka kwa uongozi wa mkoa wa Kagera kuhusu kifo cha mtoto huyu ambaye mwili wake ulipatikana ukiwa kwenye mfuko wa plastiki kando ya karavati pembeni mwa barabara itokayo kijiji cha Ruhanga kwenda kijiji cha Malele, kata Ruhanga. Sina shaka nyote mtakubaliana nami kuwa mauaji haya yameibua hisia ya maumivu yasiyoelezeka kwa Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha tukio hili linaelekea kufanana na tukio lingine lililotokea tarehe 4 Mei 2024 ambapo mtoto Julius Kazungu mwenye umri wa miaka 10 mwenye ualbino mkazi wa Katoro, Geita alivamiwa majira saa 2 usiku na mtu asiyejulikana ambaye alikuwa ameficha sura yake na kuanza kumkata na mapanga kichwani na mikononi. Mtoto huyo alilazwa na sasa anaendelea vizuri na serikali ya mkoa inagharimia matibabu ya mtoto huyo. Mheshimiwa Naibu Spika, uhai ni zawadi ya thamani isiyo na kifani. Lakini kwa masikitiko makubwa, zawadi hii imekuwa ikitwaliwa kwa njia ya kinyama na za kikatili kwa ndugu zetu wenye ualbino kwa sababu ya imani potofu. Mauaji haya yameacha majonzi yasiyofutika mioyoni mwa Watanzania. Yametuacha tukiwa na huzuni isiyopimika na kupoteza nguvu kazi ya taifa letu. Hatua zilizochukuliwa na serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imelaani vikali vitendo vya kikatili dhidi ya watu wenye ualbino na kwa kuzingatia nia thabiti ya kukomesha tabia hiyo, serikali imefanya ifuatayo. Moja, uchunguzi ulianza mara baada ya tukio hilo. Lakini mbili, washukiwa 9 wa tukio la kutekwa na kuuawa mtoto Asiimwe wamekamatwa na jeshi la polisi. Tatu, jeshi la polisi mkoani Kagera linaendelea na upelelezi wa tukio hili. Lakini nne, wataalamu wetu wa ustawi wa jamii wanaendelea kutoa huduma za msaada na msaada ya kisaikolojia kwa waathirika kupitia maafisa wa ustawi wa jamii katika ngazi ya mkoa wa Kagera na halmashauri ya wilaya Muleba. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa nitumie nafasi hii kuungana na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutoa pole kwa wazazi, ndugu, jamaa na Watanzania kwa tukio hilo ambalo limeleta simanzi kubwa kwa Watanzania wote kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na taharuki kubwa iliyotokana na tukio hilo, nimeona nitumie kipindi cha leo kwanza kwa kutoa pole, lakini pia kuwakumbusha Watanzania wote wajibu wao katika masuala ya ulinzi wa mtoto na usalama wa jamii nzima kwa ujumla, lakini vile vile kutoa taarifa kuhusu hatua mbalimbali zinazochukuliwa na serikali katika kuhakikisha kuwa ulinzi na usalama wa makundi mbalimbali likiwamo kundi la watoto na jamii ya watu wenye ulemavu wakiwemo wenye ualbino.